Ni mkazi wa Likombora. Hoja yangu iko kipengele kifuatacho. Mwaka jana kama mwezi wa 8 wa 9 nilisikiaga hoja ya ujenzi wa stendi ya kisasa wilaya ya Liwale. Sasa hii mpaka leo sisikii kinaendelea nini. Mheshimiwa Mbunge, naomba utupatie majibu kuhusu hoja hiyo.
Stendi ya kisasa ipo bwana, haijafutwa. Tatizo la miradi ilisimamishwa nchi nzima. Mama ameshaifungulia kwenye bajeti, nishapita. Tunasubiri bajeti hii, kama tukipata fedha kazi inaendelea. Lakini halmashauri na sisi tumejipanga kuanza. Tumeshapanga kwenye bajeti yetu, ngoja tuangalie korosho kama zitafanya vizuri, tukivuna vizuri na ufuta ukifanya vizuri. Lakini na nyinyi mtusaidie. Msitotoshe mazao. Wengine wanasema ah, Liwale bei mbaya, wanaenda kuuzia Nachingwea. Unapohamisha kwenda kuuzia Nachingwea, kuna Kilimarondo, si kufanyaje? Unahamisha uchumi wa wilaya yako. Unaenda kunufaisha watu wengine. Huo ndio uzalendo tunaotaka. Muitunishe mfuko wetu wa halmashauri, na ule mfuko wa halmashauri unatuna kwa mazao. Na tukipata fedha za kutosha, sisi tunaenda kuanza pale. Stendi ya kisasa ipo, haijafutwa. Yaani ni dhambi kubwa sana ukauza korosho kwenda kununua mahindi kwa mkulima. Ni dhambi kubwa sana ukauza korosho kwenda kununua mtama. Lima korosho na mtama, ili ile korosho ikufanyie maendeleo, mtama ule. Sasa tunashauri mwaka huu tunataka kila mtu awe na heka moja ya muhogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Inapotokea korosho ikaanguka, tunapata shida hata ya njaa. Umekosa korosho, ni maana maendeleo hauna, hata chakula huna. Basi ukose kwenye korosho, chakula ndani kiwemo. Tumeelewana? Kwa hiyo pamoja na kulima korosho, tunalima ufuta. Haya mazao yetu, korosho na ufuta, ni mazao ya biashara ili kufanyia mambo ya maendeleo, kusomesha watoto, kwa hiyo mambo ya bima ya afya hayo na mambo mengine. Lakini ndani uwe na chakula. Kwa hiyo tunawasisitiza sana kuendelea kuimarisha kilimo cha mazao ya chakula. Tusijikite kwenye korosho tu. Yaani mtu anajivunia kabisa kwamba nikipata korosho zangu gunia 10 nauza na nunua mahindi gunia 5. Usipopata hizo korosho, tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuimarishana kwamba lazima tulime mazao ya chakula. Uwe na chakula cha kutosha ili zao lile la korosho uone faida yake.